Mimi ni shabiki wa uwepo wa vyombo vingi vya habari. Unajua kwa sababu gani? Kwa sababu vinatengeneza thamani ya watangazaji. Unajua kukiwa kuna chombo kimoja tu ambacho ndio kimeshika hatamu, mwajiri lazima ataringa. Umeelewa eh? Kwa hiyo mimi uwepo wa EFM na ufurahia, uwepo wa Wasafi na ufurahia, uwepo wa Crown na ufurahia, na redio nyingine zitakazokuja, kwa sababu kumbuka redio zinavyozidi kuwa nyingi, manake hata wadogo zetu ambao bado hawajaingia kwenye fani pia fursa zinapatikana. Umeona, haiwezi kawa Masoud Kipanya tu kila siku anatangaza. Na ikiwa ni Clouds peke yake, maana yake ni kwamba wengine watapata wapi fursa? Lakini pia uwepo wa hizi media nyingine zinaichangamsha Clouds, kwa sababu ukiwa peke yako unaweza ukajisahau, ukajiona wewe ndio kila kitu. Sababu nakumbuka hata wakati tunaanzisha Clouds, media nyingi ambazo leo zipo hazikuwepo. Kwa hiyo ni rahisi kujisahau. Ndio maana wanasema bila ya Yanga hakuwezi kuwa na Simba bora, bila ya Simba hakuwezi kuwa na Yanga bora. Lazima kuwe na watu ambao wanakufanya usikae chini, uchangamke. Ukiwa peke yako ni tatizo. Kwa hiyo mimi nafurahia sana hizi media nyingine zinapokuwepo, zinakwenda kuchangamsha. Of course naamini uwepo wa hizi nyingi zitakwenda kuongeza ubunifu, kwa sababu ili tukusikilize lazima utupe sababu kwa nini tukusikilize. Sasa hivi redio ikianza inapiga tu muziki, kila mtu anapenda muziki, lakini mkianza kufanya vipindi, vipindi vyako vikoje? Umeelewa? Kwa hiyo lazima hizi redio zikiendelea kuwepo ni nzuri sana, ni afya kwa media industry ya Tanzania.